Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kuna mambo makubwa mengi ambayo ameyafanya. Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Hakuna kijiji, hakuna kitongoji ambacho kwa namna moja au nyingine hakijafikiwa na mradi wowote. Nyinyi Wanaitare ni mashahidi. Tunacho kituo cha afya cha viwango bora kabisa. Nyinyi ni mashahidi. Miaka ya nyuma huko kulikuwa maeneo ya huku kwetu vijijini hatuwezi tukaona vituo vya afya kama vile. Lakini kunayo miradi mbalimbali ambayo inaletewa fedha kutoka serikali kuu. Kwa hiyo tukiacha rais, tunaye mheshimiwa mbunge. Na sisi Wanaileje tunaweza kusema kwamba tumepata bahati. Tunaye mheshimiwa mbunge, lakini tunaye ambaye pia na dhamana ya naibu waziri wa ujenzi. Kwa hiyo sisi Wanaileje tumepata lulu. Katika baraza la mawaziri, ndugu zanguni, mawaziri na manaibu waziri hawazidi 40. Lakini mbunge wetu wa Ileje naye yumo ndani ya watu 40 katika watu zaidi ya milioni 60 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zanguni, hilo ni jambo dogo? Ni jambo kubwa. Saizi yuko kwenye hii nafasi tunaweza tusiuone umuhimu wake. Lakini akishaondoka ndio tutaanza kusema jamani, jamani, tumeona Ileje inavyofunguka, barabara zinapitika, miradi ya maji, miradi ya umeme, vituo vya afya, miradi mbalimbali inafanyika. Na hii ndugu zanguni sio kwa maana tu serikali kuu inafanya kazi peke yake, ni hawa watu, inaanzia huku kwenye baraza la madiwani, anakuja mbunge naye anapambana bungeni kule, ndo rais wetu Samia Suluhu Hassan, hela zinakuja. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaombe tuwape ushirikiano wa viongozi. Lakini mwisho tunaye mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Itale, naye ni diwani makini. Sisi kama viongozi wa chama tunashiriki vikao mbalimbali kwenye halmashauri. Diwani wenu ni moja ya madiwani bora kabisa ambao wakiwa kule halmashauri hawakai kimya, wanapambana, wanafurukuta huku na kule kuhakikisha kwamba fedha mbalimbali za miradi zinakuja katika maeneo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuwape ushirikiano wa kutosha.